Picha zilizoko ukutani ndizo kumbukumbu ya pekee ambayo familia hii imesalia nayo kumhusu mwana wao Jonathan Anunda. Kwa miezi 6 sasa, wazazi wake wamehangaishwa na hata kuzongwa na mawazo kuhusu hatima ya kijana huyo ambaye hawajui ikiwa yuko hai au ameaga dunia.
Tangu walipofahamika katika nchi ya Somalia hadi wa leo hajapatikana. Kwa hivyo tungali tunamhitaji na serikali inatuambia kwamba inatafuta. Kwa hivyo nashukuru ya kwamba serikali itupatie majibu ili tujue ni nini tunafanya.
Mara ya mwisho kutangamana na koplo huyu wa jeshi la nchi kavu ilikuwa kabla ya kuondoka kwake nchini kuelekea Somalia, ambako majeshi ya Kenya yanahudumu kudumisha amani chini ya mwavuli wa AMISOM. Ila sasa baada ya kisa cha Ijumaa hiyo ya Januari 15, familia haijapata taarifa kumhusu.
Serikali imewahi kuita mama akaenda Nairobi kwa DNA ya pili, ambao pia serikali haikutupatia majibu. Na tena nimeenda Eldoret mara mbili kwa ajili ya haya maneno. Kwa hivyo bado majibu tunaambiwa ya kwamba wanatafuta. Tungali tunaendelea kungoja ya kwamba watupatie majibu ya hawa vijana.
Katika uvamizi huo makumi ya wanajeshi waliuawa, huku serikali ikisalia kimya kutoa taarifa kamili ya walioathirika. Ila inasemekana kuwa familia husika zilipata taarifa muhimu kutoka kwa wakuu wa jeshi la Kenya. Haya yanajiri wakati ambapo wanamgambo wa Al-Shabaab wameivamia kambi ya jeshi la Uhabeshi, yani Ethiopia, na kuwaua wanajeshi 43 nchini Somalia. Shambulio hilo la wanamgambo wa Al-Shabaab limetokea katikati mwa taifa la Somalia na limefanyika katika mtindo uliotekelezwa huko El Ade Januari mwaka huu dhidi ya Kenya, mbali na lingine la Janale ambapo jeshi la Uganda lilivamiwa Septemba mwaka jana. Aidha, hali sawa na hiyo ilitokea mjini Lego mwezi Juni mwaka jana ambako jeshi la Burundi lilivamiwa. Leila Mohamed, QTV.